Natumaini wote ni wazima na mnaendelea vizuri na majukumu ya kila siku. Leo tunaenda kutazama kuhusiana na bulk SMS software. Naenda kutazama kuhusiana na software ambayo itakusaidia katika kutuma message nyingi kwa wakati mmoja, ili kuweza kuwafikia watu mbalimbali au makundi mbalimbali ya watu kulingana na uhitaji wako, ambapo ziko software nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia kufanya hicho kitu, kutuma hizo message kwa wakati mmoja. Kuna software kama SMS Country ambayo ni online platform ambayo inakuwezesha kutuma message nyingi kwa wakati mmoja, lakini pia kuna SMS G ambayo pia ni software ambayo una install kwenye kompyuta yako na kuweza kutuma multiple messages kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna DRPU na yenyewe pia ni aina ya software ambayo inaweza kusupport kutuma multiple SMS kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika hizo software zote sisi tunaenda kuangalia DRPU ikiwa kama ni mojawapo ya hizo software za kutuma message. Kwa hiyo tutakuja kuona features za DRPU ni kwa namna gani inaweza kukusaidia kutuma message nyingi kwa wakati mmoja kwa watu mbalimbali, message ambayo inaweza kuwa inafanana au zikawa ni message tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni software ambayo inaweza ikatumika na taasisi mbalimbali au makampuni mbalimbali au hata mtu binafsi kwenye biashara yake. Kama unahitaji kuwa na namna ya kuwapa taarifa wateja wako kwa pamoja, basi unaweza ukaitumia DRPU kuweza kufikisha hizo message katika namna tofauti tofauti. Kwa now, ukiwa tayari umeshaipata setup ya DRPU, basi utairun DRPU software kwenye kompyuta yako na utaweza kuruhusu ikutengenezee desktop shortcut. Kama hapa unakuwa na shortcut, kwa ukifungua shortcut ya DRPU moja kwa moja itakuhitaji uirun, na ukirun itakuletea sehemu ambayo ni kama homepage ambapo utakuwa unaanza kufanya setup zako za mwanzo. Na kitu cha kwanza ni kuweza kufanya connection na device yako ambayo inaweza kuwa ni simu au inaweza kuwa ni modem. Na kama utatumia simu basi utakuja kuona kuna aina tofauti tofauti za simu ambazo utaweza kuziunganisha na DRPU software ili iweze kuruhusu kutuma hizo SMS. Kwa hiyo kabla ya kufanya connection yako utachagua kama ni Android, GSM au ni Microsoft. Kwa kabla ya kufanya connection tunaweza tukaenda kwenye sehemu ya features au tunaweza tukafanya connection alafu tuendelee na features. Kwa hiyo now kwenye kufanya connection moja kwa moja, kama tayari utakuwa umefanya connection, hutaweza kuona sehemu ya connection iki pop up. Maana hapa inakuonyesha ikiwa ina pop up inakuonyesha hakuna connection kati ya kompyuta yako na simu. Kwa ili kufanya connection una click kwenye hiyo sehemu na kuchagua aina ya simu. Kwa now kama unatumia modem basi unaweza kutumia sehemu ya GSM Technology based mobile phone. Hii itaruhusu kufanya connection kwenye modem. Kama natumia simu ambayo ni Android basi utaingia kwenye sehemu ya simu. Kwa sababu natumia modem straight naweza nikaenda kwenye sehemu ya GSM Technology. Itanionyesha namna ya kuweza kufanya hizo connection. Hapa inaonyesha ni simu, lakini mimi nafanya kwa modem. Nitaenda then next. Baada ya hapo itanipa information za device yangu. Kwa hizi zilizokuja hapa ni taarifa za device yangu ambayo naenda kuitumia, ambayo ni modem ambayo imeunganishwa katika port ya hiyo ni port ambayo ni namba 9. Kwa kama ziko device nyingi ambazo zimekuwa connected kwenye computer, basi itaongeza list ya device hapa chini. Kwa utachagua device ambayo unataka uitumie katika kutuma message kati ya zile ambazo zitakuwepo. Kwa sababu nina device moja tayari imeshakuwa checked, kwa maanake nitatumia hiyo device. Kama sija check hapa hivi, maanake hakuna device ambayo nimeichagua. Kwa nikija kwenye kuendelea na hatua za mbele haitaweza kuniruhusu mpaka niwe nimecheck kwenye hiyo device ambayo imekuwa connected, afu then niendelee use selected device. Kwa mpaka hapo upande wa connection nakuwa nimekamilisha. Tayari imekuwa connected, nakuta hapa haifanyi ile pop up ambayo ilikuwa inafanya mwanzo. Kwa now hapa ni sehemu ambayo ni kama homepage ambayo itakuwa inasaidia katika ku control kitu chochote ambacho nataka nikifanye kwenye DRPU. Now vitu vya msingi, cha kwanza, feature ya kwanza hapa tunaona enter recipient number. Kuna wakati ambao unataka kuziingiza namba za ambazo unataka utume utume hiyo information kwamba maybe ni namba hata moja wakati mwingine au ni namba nyingi. Kwa hapa utakuwa na uwezo wa kuadd namba. Kwa roughly maybe hiyo ndo namba ya simu ambayo unataka utume message, utai-add. Then uki-add itaappear hapo. Lakini pia unaweza kuwa na namba nyingine ambayo unataka utume message, maybe ni ya mtindo ule ule, utai-add pia. Pia unaweza kuwa na namba ya tatu ambayo unataka utume message, then utai-add na yenyewe pia. Kwa baada ya ku-add hizo namba kwa idadi ambayo wewe utakuwa unahitaji, basi utakuwa tayari umeshatengeneza ile list ya contact ambazo zinatakiwa zipate information fulani. Kwa baada ya hapo, ukimaliza kwenye sehemu ya ku-add, una uwezo wa ku-create message. Kwa message yako una uwezo wa kuitengeneza message kwa mtindo wowote ambao utakuwa una prefer. Baada ya kuitengeneza hii message, sasa una uwezo wa kui-apply kwenye hizo contact kwamba zote zipate message ya mtindo mmoja, au una uwezo wa kuchagua contact kadhaa zipate hiyo message. Kwa kama nataka contact chache kati ya zile kwenye list zipate message ya mtindo huo, una uwezo wa kuziselect. Baada ya kuziselect, una apply this message to list items, then apply only to selected items. Ukichagua hapo, basi itaenda kwenye zile ulizochagua, ulizoselect kwenye contact list, au apply message to all list items, maana itaenda kwenye zile namba zote. Kama na apply kwenye selected, yes, utakuja kuona hii contact ya mwisho haijawa applied na ile message ambayo ulikuwa unataka kuituma kwa sababu haipo kwenye zile selected items. Kwa hiyo now kuna wakati ambao utataka kuapply kwenye items zote, basi unaweza click hapo then una apply to all listed items, au kama tayari umesha apply hiyo message kwenye hizo contact mbili, contact ya tatu inatakiwa iwe na message ya tofauti, basi una uwezo wa kuirekebisha au amini kuiweka message nyingine ambayo itakuwa tofauti na ile message ambayo iko kwenye zile contact nyingine ambazo ulikuwa umesha apply message. Baada ya hapo, ukitaka kuapply hii message kwenye hii contact ya mwisho, basi unaenda sehemu ya apply, alafu then unaweza apply message only in blank list items, maanake hii ya mwisho iko blank, au una uwezo wa kuichagua hii ukaiselect alafu then uka apply message kwenye selected item. Kwa now tuna apply kwenye selected item, basi mwisho wa siku ile message yetu nyingine inakuwa inaappear kwenye ile contact ya mwisho ambayo ilikuwa ni blank, haikuwa na message. Now, hiyo ni sehemu ya ku add number, lakini tumeona ni kwa namna gani uki add number unaweza uka apply na ile text kwenye hizo numbers. Baada ya hapo, sehemu nyingine, load contact from file. Kuna wakati ambao unaweza kuwa tayari unayo list ya contacts ambayo umeshaisave kwenye file. Kwa kama una list ya contacts kwenye file, basi una uwezo wa kuload contact from file. Una uwezo wa kuload contacts from file alafu then zikaja kuappear hapo. Kwa hiyo utakuja kuiona hii pia inaweza ikafanya vipi baada ya kuziondoa hizi contact ambazo ziko kwenye list hapa. Kwa kuziondoa hizo contact kwenye list uta clear all, au wakati mwingine una uwezo wa kuchagua kwamba nataka kuziclear hizi mbili za mwanzo alafu nibakiwe na hii ya mwisho. Kwa hiyo una uwezo wa kuclear selected kama hivyo, lakini ukitaka kuclear zote basi una uwezo wa kuclear all, zote zita disappear. Kwa hapo umeziclear zile text pamoja na contacts. Kwa kwenye kuload contact from file tunaweza tukaanza na kuzi-add number. Maybe ni kwa mara ya kwanza unatuma message, unazi-add contact. Kama ni kwa mara ya kwanza unatuma message, maybe unazi add contact. Unazo list ya contact kwa idadi ambayo utakuwa nayo. Ukishakuwa na hii list, umetuma message tayari, unategemea next time utaitumia hii list kutuma message, basi una uwezo wa kuiexport hii list. Sasa una uwezo wa kuiexport pamoja na message zake au ukaiexport list ya contacts peke yake. Kwa na ukienda sehemu ya export, utaiexport kwa mfumo wa Excel ambao ni XLS format. Kwa utaiexport kwa utaiweka jina lake, maybe ni contacts now. Contacts ndo hilo jina la hiyo list yangu ni contacts. Now na save desktop hiyo list ya contacts. Now nikisha save hiyo list ya contacts, basi nina uwezo next time kuja kuitumia bila kuhitaji kuzi-add hizi namba, kuzitype tena. Kwa nikiclear hiyo list hapo, Nikija sasa kwenye sehemu ya kuload contact from file, nikiklik sehemu hiyo, basi moja kwa moja nitaenda desktop ambako nilisave ile list yangu, alafu then imeandikwa contacts. Niki open, basi itahitaji ni specify iko kwenye sheet ya kwanza, alafu then mimi ninachotaka ni namba peke yake. Kama nilikuwa nimesave na message, naweza kuchukua na message ile ile nikarudia kuituma, lakini kama nahitaji namba peke yake ili niweke message nyingine, naenda kwenye namba, alafu then nikiplace okay, basi ile list yangu inarudi pale bila haja ya kuitype tena ile list ambayo nilikuwa tayari nimeitumia mwanzo. Kwa hapo hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia sehemu ya load contact from file. Kwa unaweza toka clear tena, alafu then tukaenda kwenye sehemu ya ku add or paste number manually. Kuna wakati ambao una uwezo wa kuzitype namba, alafu kazipa separation, ziwe zinatengeneza row moja. Manake separation yake ni kuplace enter. Hiyo ndo itakuwa ni separation kati ya namba moja na namba nyingine, ukiachana na sehemu ile tulotumia ya kuadd. Unaweza kawa una place enter kufanya separation kati ya contact moja na contact nyingine. Na ukifanya hivyo una place okay, basi namba zako zinaappear kwenye list. O, hapo tume add au tume paste manually. Kwa hapo tulikuwa tumefanya ku add. Ku paste manually, maybe unayo hii list iko maybe kwenye Word document au iko kwenye Excel. Una uwezo wa kui click hapo sehemu ya ku add now, kwa sababu tayari tuna list kwenye hii namba, ndio maana inatupa hiyo warning kwamba tayari tuna list. Lakini unaweza click sehemu ya kuadd, ukipata ile blank space una paste zile namba, alafu then unaanza kuziseparate kwa kuplace enter ili zikae separate kwa mtindo kama huo, zikae kwenye row moja. Kwa hiyo pia unaweza kutumia hiyo feature kwa mtindo kama huo. Kwa now baada ya hapo, kama una message unaweza ukaiapply ile message yako kama tulivyoona namna ya kuapply message, alafu then ukaiapply to all list items. Moja kwa moja message hiyo itaappear kwenye zile listed items zote, kama ambavyo inaonekana hapo. Now hiyo ni sehemu ya kuadd au kupaste zile manually. Then tukiclear hapo tukaitoa na ile message ambayo tulikuwa tunayo hapo, tuna uwezo wa kuendelea na sehemu nyingine, send unique or personalized SMS to every contact using Excel. Kwa now katika kusend unique or personalized SMS to every contact using Excel, tunaweza kuwa tayari tulikuwa tuna listi ya message pamoja na contacts ambayo kila contact ina message ya kipekee ambayo ni tofauti na message ya contact nyingine. Basi tuna uwezo wa kuload hapo, import numbers and their respective message from Excel. Now continue. Baada ya hapo natafuta path kwamba je, hilo faili lako ambalo lina hizo message na contacts umelisave sehemu gani? Basi ukibrowse moja kwa moja una uwezo wa kutafuta maybe ni desktop, unaangalia je hizo faili zako faili lako ambalo lina hizo contact na message liko sehemu gani. Kwa kama maybe ni hili uliloliandika contacts, sasa hili lilikuwa halina message. Kwa now ukiopen hilo moja kwa moja utahitaji kuselect sheet. Please a sheet containing phone numbers and message, labda ni sheet 1. Alafu then utakuja sehemu ya kuselect numbers, una click kwenye sehemu ya numbers. Alafu then select column containing message, una select sehemu ya messages. Ukifinish basi kama ulikuwa una namba pamoja na message, tunategemea tuje tuone namba na respective message hapa sehemu ya mbele. Sasa hii sheet tulikuwa tumeisave ikiwa na namba peke yake bila message, ndio maana message hazijaweza kuappear. Lakini hivi ndivyo utakavyoweza kutumia hii sehemu ya unique message, unique personalized SMS using Excel, ambapo kutakuwa kuna contact na message yake ambayo haiwezi kufanana. Kwa unaweza kuclear hiyo sehemu na kuendelea na kitu kingine. Lakini tuna sehemu nyingine ambayo ni update selected messages. Update selected messages. Now kuna wakati ambao tayari una contact, now tunaweza tukatumia faili letu lenye contacts, alafu then tukazi add hizo contacts na then tuka add na message zake ili tuweze kuona sasa ni kwa namna gani tuna uwezo wa kuupdate. Kwa kama hapa pangekuwa tayari pana message ambayo message yetu ni hello, let's say message yetu ilikuwa ni hello, alafu then tukai apply kwenye contact zote. Sasa unataka kutofautisha message ya kwanza na message ya pili, basi una uwezo wa kuiselect maybe message ya pili alafu then ukai update selected message. Katika kuupdate Selected message, moja kwa moja tunayo ile namba iko pale, alafu then apply hiyo message ambayo unataka kuupdate. Maanake hapa chini utatakiwa uiupdate. Kama ilikuwa ni hello, basi unataka kuibadili maybe iwe ni mambo, basi utaibadili kwa mtindo kama huo, alafu then una apply to selected number kwa mtindo kama huo. Ukiapply basi unakuja kuona umesha update. Ya kwanza ilikuwa ni hello zote, sasa hizi imebadilika, ya kwanza ni hello na ya pili imekuwa ni mambo. Kwa basi hapo ni namna ambavyo tutaweza kutumia hii feature. Na ukija sehemu ya kuexport kama tulivyoona, kama saizi tayari kuna message, basi tutakuwa na uwezo wa kuexport namba pamoja na message. Muda ule tulikuwa tumeexport namba peke yake bila message. Na sehemu nyingine clear selected, kuna wakati ambao unataka ui clear hii moja, basi utaiclear, umeshaichagua una clear, au unataka kuzichagua zote mbili una clear selected, zitatoka zote na itakuwa ni sawa sawa na pale ambapo uta clear all. Ukiclear all basi hizo zote zinaweza kudisappear. Now feature nyingine ya msingi ambayo tutakuwa tunaitumia, feature nyingine ya msingi ambayo tutakuwa tunaitumia ni una uwezo wa ku exclude list wizard, mojawapo ya feature ya msingi sana, exclusion list wizard. Lakini pia kuna feature nyingine ya msingi ni kuzi save template, view template, kwamba kuna wakati una uwezo wa kuzisave send items, ukazisave send message to template. Kwa ukiwa kwenye sehemu ya kusave send message to template, ukisha send message basi ita create template ambayo ile template utakuwa na uwezo wa kuitumia next time ili kuweza kuituma message ya mtindo ule ule au ukaimodify ile message kwa namna fulani. Kwa kuna vitu kama hivyo exclusion list, lakini pia kuna issue ya templates, ni sehemu ya msingi sana unapotumia hii software. Kwa hiyo now exclusion list ni simple kwamba kuna wakati ambao unaweza kuwa una list ya contacts nyingi ambazo kuna wakati unazitumia list ya contact zile zote unatuma message inayofanana, lakini kuna wakati mwingine unataka utume message tofauti au utume message ambayo kwa wengine isiende kati ya ile list. Kwa now exclusion maana itakuruhusu kuchagua list fulani isipate ile message fulani ambayo unakuwa umetuma kwa wakati fulani. Kwa hiyo kama ni kwa mara ya kwanza unaanza, basi utakuwa na uwezo wa kuicreate list. Kama tayari list ilishakuwa created, basi una uwezo wakati mwingine wa kuiupdate na kufanya vitu vingine. Kwa now kama tunataka kuadd list, now exclusion list name, labda kama labda ni shule, basi unaweza ukahitaji kutuma message kwa maybe parents wa darasa fulani, lakini darasa fulani usitume. Kwa labda kuna darasa unataka kuexclude, labda ni standard 2. Unataka kuexclude standard 2. Kwa now next, katika hao standard 2 update exclusion list name, maybe kama unataka ku update exclusion list name au unataka ku load exclusion number from file. Kwa sasa utataka hao standard 2 utafute list yao, maybe ipo kwenye ile ile contacts ambayo tuliisave. Now uta open. Baada ya ku open, now enter exclusion number. Kama unataka kufanya kuitype ile exclusion number, basi utakuwa na uwezo wa kutype ile exclusion number, lakini kwa sababu tumefanya kuload, basi moja kwa moja ukiload pale, ukiload zile namba utakuja kuona ni sheet 1. Kwenye sheet 1 sisi tunataka ni numbers peke yake. Ukiplace okay, utakuja kuona hii list ya hizi numbers zitakuja kuwa kwenye exclusion list, kwamba ukija kuchagua kwamba unahitaji kutuma message maybe kwenye list ya wazazi wa shule nzima kuanzia darasa la kwanza maybe mpaka la saba, basi wale wa standard 2, wale wazazi wa standard 2 hiyo message haitaenda. Kwa ndivyo ambavyo tutatumia hiyo exclusion list. Kwa kama umesha create exclusion list, una uwezo wa kuisave. Ukisave exclusion list, ukitazama hapa available list labda ni standard 2, una uwezo ka create list ya exclusion kwa darasa jingine. Kama uta create kwa darasa jingine, basi kuna wakati ukitaka kui exclude utatakiwa kuiselect, halafu then utai add. Uki add ikitokea hapa manake exclude, manake itakuwa excluded when sending SMS. Hapa manake message itaenda kwenye list ya contact zingine zote isipokuwa zile namba zilizoko kwenye exclusion list ambayo nimeisave kama standard 2. Kwa hiyo ni kama kwa habari ya shule, lakini kama ni kwa business nyingine, unaweza kuwa unataka kutuma message kwa wateja wa bidhaa fulani, hiyo message isiende kwa wateja wa bidhaa nyingine, basi uta create list ambayo itakuwa ina exclude wateja wa bidhaa fulani, kwamba maybe ni wateja wa bidhaa hiyo wamekuwa excluded. Kwa ile message moja kwa moja itaenda kwa, yani unatuma message kwa wateja wako, lakini haitaenda kwa wateja wote kwa sababu kuna wateja umewa exclude. Lakini kuna wakati ambao unawa remove kutoka kwenye exclusion list. Ukiwa remove kutoka kwenye exclusion list, manake ukituma ile message kwa wateja wako, basi itaenda kwa wateja wako wote bila kuexclude wateja wowote. Kwa wakati mwingine pia uta exclude wengine na kuinclude wengine kwenye list. Kwa hivyo ndivyo utakavyotumia exclusion list. Na tukienda kwenye sehemu ya templates, kwa mfano utakuwa umecreate message yako, alafu then tayari umeituma na unategemea hiyo message baadaye uje uitume tena, hutaki kuitype tena upya, basi kabla ya kuituma message utachagua save send message to template. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishaituma ile message, ukija kwenye kuview template utaona list ya templates ambazo unazo hapa. Kwa now hicho kitu tunaweza kuja kuki apply now, ambapo now hii system tuliona itatusaidia kwenye kutuma results. Tuliona itatusaidia kwenye kutuma results. Kwa hiyo katika kutuma results, ukilinganisha na ile mifumo yetu ya results ambayo tayari tulishaitazama the way inavyofanya kazi, basi moja kwa moja tuna uwezo wa kuapply hicho kitu hapa, kujua ni kwa namna gani message ya result inaweza ikaenda unapokuwa unatumia software hii. Kwa moja kwa moja tayari tuliona mfumo wetu wa result utakuwa umecreate message, ambapo tayari kama message imeshakuwa created, kinachofuata ni kuja kwenye sehemu ya DRPU software ili kuweza kuzituma hizo message ziende kwenye list ya contacts ya parent ambao utakuwa nayo, ambao tayari ulishai save kule kwenye system ya results. Kwa now moja kwa moja utatumia sehemu ya kusend unique personalized SMS to every contact, alafu then una continue file path, una browse kwamba je, file lako la lenye message za result liko sehemu gani. Kwa ukibrowse hapo moja kwa moja, maybe hapa nilikuwa nimeweka desktop, basi desktop pale niliandika kama result SMS 1 na result SMS 2. Hii ni kutokana na kwamba kuna message ambayo iko kwa Kiingereza na message iko kwa Kiswahili. Kwa kama ni result SMS 1, basi moja kwa moja nita open. Baada ya ku open, please select sheet containing phone numbers. Nitachagua ni sheet 1 ambayo ina phone number na message. Now sheet containing phone numbers, I mean column containing phone numbers ni column ya kwanza. Alafu then column containing messages ni column ya pili. Basi moja kwa moja nikifinish hapa nitapata namba ya simu pamoja na message. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeregister namba ya simu moja, kwa hiyo imeapia namba ya simu moja na message ya mwanafunzi mmoja. Lakini kama una list ya wanafunzi 100, basi moja kwa moja utapata zile contacts zote 100 ambazo ulikuwa umeziregister, lakini pia utapata na message hizo 100 kwa kila contact. Baada ya kuisave hiyo, I mean, baada ya kuweza kuiattach hiyo message pamoja na namba yake ya simu au pamoja na namba zake za simu kulingana na ulivyokuwa nazo, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kutuma. Sasa katika kutuma tuna options mbili. Kuna option ya kwanza, unaweza kutuma kama standard SMS ambayo ni default, lakini pia unaweza kutuma kama notification. Kwa now tuone kama notification kwanza, hiyo message itaenda kwa mtindo gani. Kwa kama utatuma as notification, kama utaituma as notification, tunategemea kwamba ukishaenda kwenye option ya kutuma, basi moja kwa moja itakuwa ina load kama hivyo. Kwa hiyo kama unayo listi ndefu ya namba na message ambazo unataka kutuma, basi moja kwa moja utaiacha iendelee kusend, alafu then ikishaonyesha status kwamba imetuma, basi moja kwa moja yule mwenye contact atapokea message kwa mfumo wa notification. Kwa now message kwa mfumo wa notification itakuja kama pop-up kwenye simu ya mtumiaji, ambapo hiyo itakuwa ni message tu ya kawaida na sio message ya WhatsApp ambayo itahitaji internet au kitu gani. Itakuja kwa pop-up kwa mtindo kama huu. Kwa now hii ni message ambayo itapokelewa na yule mtumiaji ambaye ulikuwa umeregister namba yake ya simu kwenye mfumo, ambapo na pia manake hiyo inakuwa ni namba ya simu ya mzazi husika, especially mfano hapa tunaangalia kwa upande wa Wa upande wa result system, lakini kama ingekuwa kwa upande wa business nyingine pia, maanake utakuwa na uwezo wa kupata message kuhusiana na taarifa ya biashara hiyo husika. Kwa hivi ndivyo ambavyo message ya result system ambavyo itaweza kuwa pia, na hii ni kwa mfumo wa notification, haitaingia inbox. Kwa hiyo na mtumiaji atakuwa na option ya kuisave au kuicancel. Kwa kama kicancel, manake hii message haitaendelea kuonekana inbox, lakini kama ataisave basi moja kwa moja hiyo message itaenda kuonekana inbox. Kwa mfano tunaweza tuka cancel now,
Halafu then tukarudi tuendelee kuona namna ya pili ya kutuma ambayo ni kama standard SMS. Kwa kama standard SMS ukisend, basi moja kwa moja ile message itakuja kuonekana inbox. Kama utaituma hizi standard SMS, basi moja kwa moja hiyo message itakuja kuonekana inbox. Kwa hiyo kama mtumiaji ndo huyo anaipata hiyo message, atakuja kuiona inbox. Kwa hapa status yetu tayari message imeenda. Kwa kama tayari message imeenda, basi moja kwa moja tunatarajia mtumiaji atakuwa ameipata hiyo message. Kwa nao kwenye simu ya mtumiaji
Kwenye simu ya mtumiaji moja kwa moja kutaingia hiyo message, ambapo ni kama hivyo. Hii ni preview ya message. Hii imeenda kama standard SMS ambapo itaonyesha na namba ya aliyetuma ni nani, lakini ile notification inakuwa haina namba mpaka ile message uweze kuisave. Kwa now hii message ambapo hapa ni notification, I mean, ni preview ya message. Ukiview ile message yote, basi mtumiaji atakuwa na uwezo wa kuiona message yote ikiwa complete kwa mtindo kama huu hapa. Kwa now hii ni kwa namna ambavyo unaweza kutuma results, lakini pia hivi ni kwa namna pia ambavyo kama itakuwa ni message ambayo inahusiana na biashara yoyote, ndivyo ambavyo mtumiaji ataweza kuipata. Na hapa manake kama ni watumiaji 20 basi wote wataipata kulingana na vile ambavyo wewe uliweza kuicustomize message kwamba iende ya kufanana au iende zikiwa ni message tofauti tofauti.
Now baada ya kumaliza hapo, basi utakuwa na uwezo wa kuclear hiyo list yako, au na uwezo wa kutuma kama kuna list nyingine ukaattach message pamoja na contact kwenye list ya message za namna ya tofauti, kama labda now ni message ya Kiingereza, kwa sababu tumeona kwamba kuna option mbili, unaweza kuwa na message ya Kiswahili au ya Kiingereza. Kwa hiyo ukienda kuload kwenye message ya Kiingereza pia, basi moja kwa moja system itakupa hiyo message ya Kiingereza. Hiyo ni kwa upande kwenye wa result system. Sasa tukija kwenye sehemu ya template, mfano hapa niliruhusu kwamba isave template wakati huo nikiwa nimetuma message kwamba hiyo nitahitaji niitumie next time. Kwa nikiingia kwenye template moja kwa moja nitakuta hii message tayari imekaa kama template. Kwa hii template yangu nina uwezo wa kui-export nikaisave maybe kama Excel kwa namna yoyote, au nina uwezo wa kui-add new, manake nikatengeneza template nyingine, au nikai-update, kui-update maana nina uwezo wa kui-edit hii template kama kuna marekebisho nataka niyafanye kwa namna yote, au naweza ku-clear. Nikiclear basi moja kwa moja template yangu itadisappear. Kwa nitahitaji ku-save template nyingine endapo kama nitahitaji kuwa na template nyingine. Kwa na viko vitu vingi kuhusiana na hii software ambayo ni DRPU, na hizi ni features za DRPU. Kwa ukiipata bulk SMS software nyingine, maana itakuwa na features za tofauti na hii ambayo na hizi ambazo tumeziona hapa. Kwa now vitu vingine vya mwisho vya msingi, enable non-English coding. Kama kuna wakati mwingine unaweza enable hii, unakuta ukituma message inaweza kaenda ikiwa haiko clear, zinaenda ni codes, ni herufi zimejichanganya nyingi nyingi. Kwa ikitokea hiyo basi inatakiwa uenable non English, especially kama hizo message ni za Kiswahili, kuna wakati zinakuja kuleta hicho kitu. Skip duplicate numbers, kuna wakati ambao labda kwenye list zile numbers zimejirudia, kwa ili mtu asipate hiyo message mara mbili au mara tatu, basi una skip duplicate number ili zisiweze kurudia hiyo message. Lakini pia reset, kama ulifanya setting fulani kwenye kufanya amini ku customize hii software yako, ukireset basi moja kwa moja unairudisha kwenye zile default setting. Na send items, kama nataka kuziona send items, endapo uliruhusu kusave zile send items, basi moja kwa moja unaweza kuingia hapa kuziona send items. About us, nafikiri utaona information kuhusiana na walioitengeneza software, na kuexit, basi moja kwa moja utakuwa tayari umemaliza kila kitu unataka kuifunga software yako. Kwa huo ndo mwisho wa presentation kuhusiana na software ya DRPU. Kama utakuwa una swali kuhusiana na namna kufanya connection, especially unapokuwa unatumia simu, kunakuwa kuna changamoto kidogo na utatakiwa kufanya
Utatakiwa kufanya setting fulani kwenye simu yako ili connection iweze kuwa supported. Kwa ukihitaji msaada kuhusiana na connection kwa kutumia simu, basi unaweza kufanya mawasiliano na namba ambazo ziko kwenye maelezo yaliyoko chini ya video. Lakini kwa kutumia modem connection yake pia inakuwa ni simple, kwa ni vizuri zaidi ukawa unatumia modem kwenye connection kuliko simu, kwa sababu simu changamoto yake ni kwamba huwa inatokea drivers za simu nyingi huwa zina miss kwenye computers. Kwa hiyo utakuja kuona unafanya connection yako afu haiwezi kuwa successful. Kwa changamoto yoyote unaweza kauliza kwa kuweka comment yako hapo au kufanya mawasiliano moja kwa moja. Lakini cha msingi unaweza like hii video, unaweza kaweka comment, lakini pia unaweza share na mwingine ili aweze kupata information hii ambayo kwa namna moja au nyingine wewe inaweza kuwa imekusaidia. Lakini kikubwa zaidi unatakiwa kusubscribe kwenye hii channel ili kunapotokea kuna presentation nyingine ambayo itakuja kukusaidia basi iweze kukufikia. Ukisubscribe manake utakuwa unapata notification pale video nyingine inapokuwa inawekwa. Asante sana.